Mkufunzi wa klabu ya Mathare United Francis Kimanzi ametunukiwa tuzo ya kocha bora wa mwezi huu wa mwezi wa Februari, huku kocha wa Gor Mahia Frank Nuttal akigura hadi Misri na kujiunga na klabu ya Zamalek. Huu hapa mkusanyiko wa soka nchini na Hassan Jumaa.
Kampuni ya bahati nasibu ya M-Cheza pamoja na wafadhili wengine imeanza dimba la vijana litakalong'oa nanga kati ya tarehe 26 mwezi Machi hadi 10 Aprili kaunti ya Kisumu, Mombasa na Nairobi.
But we also want to expose the various talented individuals who may not have access to the professional leagues that are available.
Afisa mkuu mtendaji wa M-Cheza Peter Karimi anasema kwamba dhamira yao ni kukuza talanta chipuka nchini. Dimba hili maarufu kama AstroTurf 5 Asile linatilia maanani viwanja vilivyopo nchini.
AstroTurf is very exciting for us because first of all, we don't have the facilities, so we have very few of them in Kenya.
Kwingineko, kocha wa Mathare United Francis Kimanzi ndiyo kocha wa mwezi wa Februari. Kimanzi alimpiku kocha wa Sony Sugar Zedekiah Zico Otieno na kocha wa Muhoroni Youth James Omondi kwa taji hilo. Kimanzi alitia kibindoni jumla ya kura 22 huku Omondi na Zico wakitoa kura 17 na 16 mtawalia. Mathare United ipo katika nafasi ya tatu kwa sasa kwa jumla alama 8 nyuma viongozi AFC Leopards na Tusker FC.
Technical bench yetu tumekuwa tukiwork nao na vijana tumekuwa tukiwork na bidii sana pamoja. So nafikiria hii ni tuzo ambayo itatuleta hata pamoja zaidi.
Na hatimaye kocha wa Gor Mahia Frank Nuttal amejiunga na Zamalek kama kocha msaidizi. Nuttal atakuwa msaidizi wa kocha Alex McLeish aliyefanya naye kazi katika klabu ya Rangers ya Scotland mwaka 2005. Gor Mahia ikiwa chini ya Nuttal haikupoteza hata mchuano mmoja mwaka jana. Japo msimu huu kocha huyu yaonekana guu moja lilikuwa nje huku akiwa karibu kutalakiana na Kogalo mapema mwaka huu. Na hivi majuzi walikula huu dhidi ya AFC Leopards ugani Kasarani. Yamkini mzaliwa wa Brazil huenda akatoa hatamu za uongozi wa Gor Mahia. Hassan Juma, KTN Michezo.